Was geht ab? Hey, hope mko poa. Jana time imechange. Sasa tuko nyuma na 2 hours. Kama uko Kenya sasa hii ni saa 8, huku ni saa 6. Saa 6, saa 7, saa 8, yeah? Huku ni saa 6. I did not record because nilidhani saa 6 ndo time hubadilika. Kumbe nilifanya mistake. Time change saa 9 ya asubuhi na nilikuwa nimelala. So until next time ndo nitaonyesha venye time change. So jana nimerudi nyuma na 1 hour. So tuko nyuma na 2 hours. Before tulikuwa na 1 hour juu ilikuwa summer time. Summer time tuko nyuma na 1 hour. Winter time tuko nyuma na 2 hours. So nimewafundisha kitu. Then nimenunua jacket mpya, eh? Kutoka Zara kupigana na baridi, eh? Kupigana na hii winter ya Germany. Kali sana, inachoma kifua, miguu, nini. Then sasa kuna special shoes lazima ununue. Ya the cheapest ni almost €100. Hey, Germany kuna mambo. So before niwaambie zile kazi unaweza fanya Germany, wacha niwaambie venye watu hutumianga hii winter kutesa wazungu. So kitu ya kwanza, winter time unaweza amka uone mwili imekataa, una crank tu unakaa nyumbani unasema mimi siendi job. Unaambia the boss wako, unaambia it's been crank, I'm very sick, so sikuji. Unakaa nyumbani wiki mbili tatu, ati wiki mbili, siku mbili tatu, ikipita tatu you go take Krankmeldung. Krankmeldung ni kama hiyo sick leave. Kwa daktari anakuandikia you are sick, you need a bed rest. Ndio unapeleka kwa mdosi. So wase wengi during winter hawakujangi jobs. So makazi ni mingi during winter. I don't know. And then during summer watu wameenda ma holidays, pia majob ni mingi. So kuna ile uitwanga ile sijui Springen. Springen ni kama mtu ako mgonjwa unaingia. So makazi ni mingi. Eh? And then another disadvantages ya winter, you can fall down anytime kama una gari, una anything. Unapatanga sometimes kume freeze, inakaa glass chini, inakaa glass. Ukiangalia chini you can see your reflection. As in chini inakaa glass. Acha nionyeshe. Like hapa ime freeze kwa lami inakaa glass. So ukikanyaga una slide. Eh? Na ukislide ukuwe upate injury, they will still pay you because ulikuwa unaenda job. So watu wengi taking advantage, they just slide down, wanaumia kidogo, wanakaa nyumbani, wanalipwa. Hiyo ndio shida ina huku mingi sana, wasee kudanganya. And then hizo ma injuries zikiwa mingi, kazi inakuwa mingi kwa wase wanaingia job. So wase wengi upatanga hizo ma injuries kila siku. And then ukiwa na gari pia, winter time ukiwa na gari ni shida tupu. Lazima uamke like 30 minutes before time because kuna snow. Unapata dirisha yote imeshikana, ime snow. Ni ice tupu, snow tupu. Yaani ile ice inakuanga fridge, ile snow unapata imejaa. So ukienda job tunaamka. Mimi naamka 5 minutes niingie job, niwashe gari, niende. My friend, utakaa hapo unatoa nini kwa vioo una gwara gwara, una gwara gwara. Kuna video YouTube nimewekea nikigwara gwara gari asubuhi. Ilikuwa ngori the first winter. Hey, mimi sikuwa najua. So most of the time during winter time unaingia job late because ya hiyo snow. Snow imejaa kwa gari, imejaa kila mahali. And then another thing, tena snow ikiwa mingi inaharibu magari. Mostly magari mingi huharibikanga during winter time. Unapata gari tu ime stop. Umewasha, umeenda, umeslide kwa matope hivi. Si matope but ni ice, una slide. Kidogo kidogo gari imekataa. Ukipelekea mechanic anakula pesa mingi, anakuambia Zündung is kaput, Zündung, Zündung. Tena unashangaa tena Zündung ni nini? Mechanic in Germany during winter wanakulanga smart sana. Juu magari mingi zinaharibika during summer. Wamekuwa wakienda ma trips, wako Paris, Switzerland, mtu ameenda sijui Italy na gari yake, mtu ameenda Greece na gari yake, and then aupeleki nini kwa mechanic. Ye anaamini gari yake iko sawa. Hmm? So ukiendanga huko unapatanga mechanic wanapata hizo manini mingi, hizo ma mechanic wanakula vizuri. Germany during winter time. Mtu anakuambia hii gari juu Zündung imeharibika ni €800. Unapata amekugonga proper, amekugonga ile na huwezi kataa juu imeharibika. Hmm? Wewe mwenyewe unajua imeharibika. Hata ukiangalia gari yako anatengeneza vizuri, unapata ina dance dance. Sijui nini hufanyika during winter. So you will waste money during winter. So job za kuapply during winter, kazi ni mingi. Kazi ya kwanza ni ya DHL, Amazon na BV Post. During November, from October, November, December and then April, hizo kazi ukuwa na demand sana because wanatakanga watu mpaka wa night shift pale kwa DHL.
Unapata hiyo kazi, unaenda mpaka night shift. Juu kazi ni mingi, box ni mingi. Wase wanatuma Geschenk, Geschenk ni mapresent. Wase wengi wanatumiana present during Halloween, kama saizi ni Halloween. 31st ni Halloween, siku ya mashetani. Sijui kama imekuwa jana ama wamenini wame celebrate, but I think ni 31st ndio Halloween. Kuna Thanksgiving pia. Kazi ni mingi, barua, leta, mizigo, present, kununua nguo kwa Zara, nguo za Christmas. So unapatanga DHL warehouse mizigo ni mingi, yani zimekuwa triple. Yani in Germany kazi ni mingi. Ukienda DHL during summertime kazi ni mingi, containers ni mingi, but during November, December naona zime triple. Unapata kama watu tuanga container mbili per shift, ndio mtu mmoja unachanga container mzima utoe kwa container uende upeleke kwa warehouse, from kwa warehouse you sort them like hizi ziko na code, hizi ni za Kiserian, hizi ni za Rongai, hizi ni za Lang'ata, hivyo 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 hivyo. Then sasa unapeleka DHL ya Lang'ata, unapeleka DHL ya Kiserian, unapeleka DHL ya Huruma, Mathare, hivyo hivyo hivyo. And then sasa from sasa DHL ya Mathare sasa wanapeleka kwa manyumba za watu sasa, Buru wanapeleka kwa nini manyumba za watu. Unapatanga kazi ya DHL iko na pesa mingi sana. So saizi wase watakula vizuri. Unachapa shift ya night shift. Night shift iko na kitu inaitwa Zuschlag. Zuschlag ni kama zile pesa unaongezewanga juu. So unapatanga in German during winter pesa ni mingi. Unachapa manini madouble shift zako mbio mbio, unapata Zuschlag zako and then you rest. Like night shift full time you can go for 2 weeks and then 2 weeks you are resting. So hii 2 weeks you can do another thing kama job ya chini ya maji, kama kwa restaurants. Sasa restaurants zinaingiza pesa. Restaurant saizi wanapata pesa mzuri. Waturukai saizi wako na pesa. Waturukai wako na pesa. Wataki, Turkish people. Juu ndio wako na most restaurant huku za mahoteli, hizo za food, delivery. This is the best time ya watu kumingle, kukaa kwa nyumba, to show love, Thanksgiving, mnakula hapa na hapa. So they order food. When they order food, au wa restaurant, they need people to deliver. So ukiwa na baiskeli yako, ukiwa na driving license yako, naambianga in German driving license in Germany ni jackpot. Ukiwa nayo you can do anything. So unapata msee ameenda night shift DHL, amechapa wiki zake mbili. Hizi wiki mbili ako tu nyumbani. So you go, you talk to a Turkish guy, unamwambia mimi nakwanga night shift place fulani, so nataka job ingine but nilipe cash, usiniandike kama job. So mimi nitakuwa nakuja na deliver food and then unanilipa. So unapata 2 weeks umeingiza pesa yako like 2000 clean money in 2 weeks. But shida yao sasa, ukianza kupata pesa mingi wanaona wivu. Hawa nini wataki people anakufinyilia. So per hour anakupata around €6 ama €7 per hour ama €5. Juu anaona you need this job na yeye haendi hasara na anakutumia. So unapata unafanya like €5 yenye haikui taxed. So unachapa 2 weeks for like €8 ama €7 per hour. Unaichapa, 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 unaichapa hiyo 2 weeks, pesa yako unaingiza, unalipa nyumba, unapata pesa yako ya DHL imetulia tu. So kuna kazi mingi huko Germany unaweza fanya during winter. Kazi ni mingi but hizo ndio main nawaambia. Juu mimi nishaifanya fanya hizo, najua venye kunaendanga. So ukikam Germany, jua summertime na winter time tofauti, vitu nahitaji. Kuna vitu nimefanya vitu nahitaji during winter time. Unaweza cheki pia iko YouTube. I think nilifanya like 2 weeks ago, one week ago, siko sure. Unaweza angalia, give me support, make sure you like the video, subscribe to the video, eh? And then content mingi zinakuja during winter, but sijui kama zitakuja mingi because kuslide huwezi vlog during winter time, unapatanga tu huwezi shikilia hata nini kamera vizuri, mkono na ganda, umeshikilia, uko na gloves, kumevaa boshori kwa kichwa. So unapatanga sometimes kuvlog during winter time ni ngumu, but we will try to give you video like weekly. Nikilemewa sana mara mbili kwa wiki, mara tatu, And then nitakuwa busy na kazi, eh? So tutapata tu baadaye. And then nilisema I'm giving people I'm coming up with a WhatsApp group. Na hiyo WhatsApp group ni ya members only. So if you're not a member on my channel, you will miss out. It's only for members because they support me. Mtu anaingia hapo na kuwa member for one month, 2 month. So I'm creating WhatsApp group for only members. So ukitaka kujoin unaweza join, kama hutaki ni sawa, haina shida. But thank you for the support.
Hii mwaka mzima yote nilianza kuvlog November mpaka saizi, I've seen like tremendous growth. I'm so happy with you people. Kuna wase nilianza na wao kitambo last year, they are still on my channel. Na wajua nakuja Kenya soon, so nitawatafuta. So I'll see you on the next one. Make sure you subscribe. Tupatane baadaye. Bye bye.